Viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wamesisitiza kwamba watatoa orodha ya bidhaa na za kususiwa na wafuasi wao wakiendelea kupigia msasa maandamano ya umma ya kupinga serikali. Wanaazimio wamesema hatua hii imelindwa kikatiba na sharti serikali ya William Ruto iafikiane na matakwa yao. Bridget Ngana ana taarifa hiyo kwa kina kutoka kaunti ya Narok.
Wangapi wanakaribisha baba?
Vinara wa Azimio One Kenya waliwasili kaunti ya Narok kwa misururu ya kampeni za kutaka jamii ya Maasai kuunga mkono wito wao wa kumtaka Rais William Ruto kujiuzulu. Azimio ikiashiria sura ya kwanza ya katiba kama kigezo cha maandamano haya.
Sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. Hiyo ndio mfunguo sisi tunatumia sasa. Tunasema Wakenya wanataka wajitokeze ili yale maneno ambayo tuliweka pale masharti yatimizwe. Sawa, gharama ya maisha irudi chini, alafu vile vile saba ifunguliwe.
Tunapatia serikali badia onyo kali, wajue hawawezi kuficha madhambi yao na kugandamiza watu ambao hawana hatia.
Azimio imeshikilia kando na maandamano, watalenga kutatiza shughuli za baadhi ya biashara iwapo Rais Ruto atakaidi matakwa yao.
Sisi ni watu wa amani, we know where we are going, we are very strategic, we are very organized, and therefore wananchi wa Kenya msiwe na hofu.
Mimi niko na ujumbe kwa polisi wetu, kwa jeshi letu, kwa walinzi wote. Nyinyi ni ndugu na dada zetu, muko na shida kama mwananchi wa kawaida. Hakuna unga bei nafuu ya mtu wa jeshi au ya polisi.
Vinara hawa wa Azimio wanasisitiza kuwa hakuna ahadi ya kampeni ya serikali ya Kenya Kwanza imetimizwa.
Ni Mount Kenya.
Kulingana na Raila Odinga, hatua zote za kuhifadhi msitu wa Mau ambacho ndicho chanzo cha mto Mara na ni kitega uchumi muhimu katika kaunti hii ya Narok zimebatilishwa na serikali ya Rais William Ruto.
Kule Mount Kenya, watu kutoka Mount Kenya walimpatia baba kura 2,600,000, 2,600,000 votes.
Raila anatumai kuwa hisia hizi zitaweza kuwarai wakazi wa kaunti hii kuungana naye atakapofanya maandamano tarehe 20 mwezi huu kaunti ya Nairobi.
Huyu Chebukati ama anaitwa Chebukati, Chebuchela, yeye aliandika kura 800,000 peke yake, kura milioni 1.
Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Narok.